Unazingua. Hem, toka hapa. Wewe unatuharibia mazoezi ujue mwanangu.
Hapo ndo maana uendelee kila siku.
Unazingua. Vaa ngati.
Yaani nimetokea kule, unajua naangalia jinsi mnavyofanya hii sarakasi, yaani nimefurahi. Unajua kufurahi? Nimefurahi sana.
Na nimekuona.
Sasa mbona mnafanyia, kumbe mna vipaji vyenu kama hivi, kwa nini mnafanyia uchochoroni?
Sio sehemu mama pa kufanyia
Sio mama, eneo
Eneo ya kufanyia
mazoezi.
la kufanya mazoezi
bwana.
Ndio hatuna.
hatuna.
Kinafasi yetu tukipata ndio kidogo kidogo tunajiendeleza.
Yaani sisi ndio tupo hapa kutwa nzima.
Hivyo hivyo tu.
Aha, kwa hiyo tatizo ni eneo tu. Sasa unajua nimetokea kule na waangalia, yani nimefurahi sana, nimependa sana haki ya Mungu.
Kweli mama?
Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni kitu kimoja tu.
Ah, basi. Ndio mwenyekiti.
Msifanyie vipaji vyenu vichochoroni kama hivi. Mnatakiwa muende mkafanye sehemu ambayo mnaweza mkaonekana na watu ili mpate hata sapota ya mtu kuwainua kipaji chenu. Sasa kama mimi ningekuwa sio kupita huku leo ningewaona kumbe mtaani kwetu kuna vipaji kama hivi.
Sawa, usingetuona mwenyekiti.
Kweli kweli.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Sawa mwenyekiti.
Kesho asubuhi mje pale ofisini kwangu.
Ndio.
Pale asubuhi kuna watu mbalimbali wanakuja, watu wenye hela zao. Kwa hiyo mtakapokuja pale, mtakapoonyesha kipaji chenu, mimi nadhani hamwezi kukosa mtu wa kuwainua kipaji chenu.
Basi hamna shida. Sisi mapema tutakuwa hapa eneo hilo.
Shukuru sana.
Sawa sawa. Basi hamna shida.
Haya mwenyekiti, karibu sana.
Haya, endeleeni.
Karibu tena bwana.
Haya, endeleeni.
Karibu kufanya mazoezi.
Haya, msije.
Sasa mimi nilikuwa nina swali moja kwako ukiwa kama mwanamichezo, mwanafani, kwa sababu najua michezo ni ajira, michezo ni afya.
Yeah. Yeah. Sawa.
Labda ningekuuliza ili kundi lenu labda lina mafanikio gani tangu mmeanza michezo hii? Maana unaweza ukaona michezo na ukahamasika na mimi nataka nifanye, lakini michezo ile ikawa haina maslahi zaidi ya maumivu. Labda ningeuliza kwa sababu naona mnajikunja kweli kweli, mnajipinda, labda mna mafanikio gani ama mnalenga nini katika sanaa yenu hii ya michezo?
Labda mimi niseme kitu kimoja kwa kitu ambacho nimekifanya. Ni fani yangu na ni mchezo ambao nimetokea kuupenda sana tangu nilivyokuwa mtoto na mpaka nimefikia hapa leo. Blaza, nimekutana na changamoto nyingi sana. Kwanza wazazi wangu walikuwa hawajui kwamba mimi nafanya kitu gani. Kutokana na wazee wetu siku hizi, wa kwanza wamebezi sana kwenye elimu kuliko hata kuangalia fani za watoto wao. Lakini mimi nikaona kwamba kumbe vipaji ni kipaji kinaweza kikakuinua wewe ukawa kama ukaja kuwa mtu hata mtu tajiri na kuwasaidia watu wengine. Kwa sababu mimi nimeangalia sana michezo hii hata kwenye video naona watu wanavyofanya kule wenzetu China, sawa. Alafu nikiangalia naonaga hata wabongo wenzetu wapo kule. Hasa mimi sijui kwamba wale wenzetu kule wamefika fikaje, na mimi natafuta mtu ambaye anaweza akanisaidia na mimi nikafika mbali, au kutusaidia sisi vijana ambao tunafani kama hii. Umeona blaza?
Basi kijana, nimekuelewa.
Ndio kaka.
Nitafanya contact na mwenyekiti.
Sawa sawa.
Nitapata details zenu na nitafanya mawasiliano na nyinyi kwa ajili ya msaada zaidi.
Basi mimi nitashukuru sana blaza.
Asante sana.
Nitashukuru sana.
Asante sana kwa ushirikiano.
Tunaomba msaada wako blaza.
Msijali, msijali, hakika.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa.
Vijana wangu, mna bahati kubwa sana.
Ndio mwenyekiti.
Kwanza nimefurahi jinsi mlivyokuwa mnafanya kazi yenu. Yaani nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Na mmekuja na bahati, na nilikuona pale umeitwa na yule kaka.
Ndio.
Nafikiri yule ana kaka yake yupo Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri mmekuja na bahati kubwa sana, na ndio maana nikawaambia msifanyie kazi zenu huko vichochoroni Uswahilini. Ndio maana nikawaita katika karibu na ofisi yangu.
Kweli kabisa.
Umeona sasa mmefanya kazi yenu vizuri, nimefurahi na mkapata mtu wa kuwapa support. Mimi nafikiri yule kaka atawasaidia kwa sababu kaka yake yani yupo vizuri sana.
Kweli mwenyekiti?
Haki ya Mungu vile. Mimi nipo pamoja na nyinyi, nitaungana na yule kaka, basi tutawasaidia ili kuzidi kuamsha nini vipaji vyenu.
Sawa sawa. Tutashukuru sana mwenyekiti.
Hamna shida, mimi nipo pamoja na nyinyi bega kwa bega. Mimi nimefurahi sana.
Basi nashukuru sana mama wetu, mwenyekiti wetu.
Hamna shida. Sijali, sijali.
Tunaomba msaada wako, sapoti yako, na sisi tuko pamoja na wewe.
Sijali. Hamna shida. Karibuni sana.
Hata ukipata kazi tu huko mtaani tuite vijana wako, sisi tupo.
Hamna shida. Mimi nishaambia nipo pamoja na nyinyi.
Habari mwenyekiti.
Safi, za kwako.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Mimi ndo nilikuwa natoka naelekea zangu ofisini. Sasa sijui ulikuwa na shida na ofisini ama vipi?
Hapana, ni hapa hapa nyumbani. Hongera mwenyekiti.
Kwa nini?
Nasikia wanataka kuwasaidia wale vijana wa sarakasi.
Ni kweli, na tena wana bahati sana. Maana yani leo kwa leo wamepata mdhamini kuwadhamini.
Mwenyekiti, wale vijana unajua vizuri.
Nawajua vizuri wale vijana, haswa yule Hasani, namjua makuzi yake vizuri sana.
Tena huyo Hasani ni mwizi, kibaka, mvuta bangi, na hivi ninavyokuambia mwenyekiti, Hasani juzi katoka kunyang'anya mkoba wangu na simu yangu, na hivi namtafuta Hasani.
Umeshawahi kutoa taarifa polisi?
Sijapeleka.
Umekosea dada. Sasa mimi ikiwa kama mwenyekiti nimeamua kuwasaidia wale vijana kwa kutokana na kipaji chao walichokuwa nacho. Kwa hiyo kwamba wewe unasema kwamba sijui eti ni sijui ni waizi, sijui ni vibaka, mimi sielewi.
Kama Hasani namjua vizuri sana, sijawahi kupata kesi yoyote kuhusu eti sijui Hasani kibaka, sijui mwizi, sijui nini. Sijawahi mimi kusikia. Sasa ukiniambia kwamba eti Hasani sijui ni kibaka, sijui ni mwizi, nakuwa sikuelewi dadangu. Mimi nimeamua tu kuwasaidia wale watu, na kizuri zaidi ninachoshukuru ni kuwa wamepata mdhamini leo. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwasaidia.
Kwa hiyo naamua kuwasaidia.
Ndio.
Tutaona.
Sawa, siwezi acha kuwasaidia.
Haya.
Haya.
Kama nilivyowaambia tayari kila kitu kipo tayari. Ninachowaomba mkifika huko basi mfanye kazi. Tunaelewana?
Ndio.
Mtuwakilishe vizuri, muwakilishe Tanzania ili baadaye Tanzania ionekane ipo kwenye viwango vingine katika sarakasi.
Kweli kabisa.
Tunasikilizana eh?
Sawa sawa.
Na kingine, wazazi wenu tushaonana nao, kwa moyo mkunjufu kabisa wameridhia nyinyi muende mkafanye kazi ili baadaye mtafute maisha. Tunasikilizana?
Ndio.
So kitu kingine naomba mumshukuruni mwenyekiti kwa kuwa ana kazi nyingi lakini ameweza kuwakumbuka watu kama nyinyi.
Kweli kabisa.
Hamna shida.
Sasa mbona hamfurahi
Nafurahia kimoyomoyo.
au hamjaipenda hii safari?
Tumeipenda ila hatuamini kama ni kweli yani.
Ila msije mkapanda pipa ndugu zangu mkasahau kilichowapeleka. Mkifika huko mfanye kazi, muiwakilishe Tanzania kweli kweli. Na sisi mjue kwamba kama kampuni tumewekeza hela, baadaye tunataka tuone matunda yenu. Tumesikilizana eh?
Tunakuahidi kiongozi.
Basi sina mengi zaidi ya hayo, niwashukuru tu na niwatakie safari njema.
Nataka kujua tu kati ya Rehema na Hasani kuna kitu gani kinaendelea kati yao.
Mwenyekiti, Rehema alikuwa mpenzi wangu, lakini zilikuwa ni balehe tu zilikuwa zinanisumbua. Kwa hiyo sasa hivi sina mpango naye, ila naomba kama nimemkwaza, naomba nisamehe.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa, mimi mtu mzima, naelewa kila kitu. Hakuna shida. Basi wewe unaweza ukaenda.
Asante.
Rehema. Mimi nafikiri mimi ni mtu mzima, nimeelewa kila kitu. Kwa hiyo mbona huyu ni mtoto mdogo sana. Wacha basi watu waendelee na ili tuwazidi kuwaamsha kipaji chao.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Pia naomba unisamehe kwa sababu siku ile nilijua nilikuwa tuna hasira. Mimi nimemsamehe, pia naomba unisamehe.
Mimi nimekuelewa, hamna shida. Na kizuri zaidi yule mdhamini wao anahangaikia pasipoti. Kwa hiyo Mungu akijalia, kati ya wiki hii hii wanaweza wakasafiri kwenda zao Ulaya.
Kweli?
Kweli?
Kwa Hasani ndio naenda Ulaya.
Ndio. Naenda Ulaya, naenda kuamsha vipaji vyao.
Sijui sasa sijui akija atanikumbuka au ndo basi tena.
Anaweza akakumbuka kwa sababu ameshakusamehe.